Bila shaka ndio inapaa makamu wa rais akipungia pamoja na mkewe. Ndege hiyo imepaa vizuri kabisa. Tayari makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris na mumewe na ujumbe mzima umekwisha iacha ardhi ya Tanzania na unaelekea basi kule Zambia kwa ajili ya kuanza ziara nyingine ya siku tatu, kikiwa ni kituo chake cha mwisho cha tatu hicho barani Afrika. Makamu wa rais naye akiwapa mkono, akiwashukuru viongozi mbalimbali ambao wamekuja hapa, akizungumza na balozi huyo wa Tanzania kule nchini Marekani, huku ndege ile iliyombeba Kamala Harris ikiwa inakata mawingu ya kwenye anga la Tanzania ikipepea kuelekea kule Zambia, ikiwa inatoweka kabisa taratibu, inaacha ardhi ama anga ya Tanzania. Makamu wa rais naye sasa anasema kibarua changu hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kimemalizika, nami sasa narudi zangu kwenye msafara wangu kwa ajili ya kuweza kuendelea na majukumu ya kitaifa ambayo amekuwa akiyafanya. Sisi TBC bado tupo, mtazamaji wa TBC, mpaka tuhakikishe kwamba kila kitu kimekwenda sawa. Makamu wa rais naye ameondoka hapa katika uwanja huu wa ndege Terminal 1 kimataifa Julius Nyerere. Ndege hiyo nyingine na ndege hiyo sasa ya kijeshi ya Marekani nayo pia inaondoka. Hawa bila shaka wanaondoka hivi sasa, wanaondoka pamoja, lakini watawahi kufika kabla ya ule ujumbe wa makamu wa rais Kamala Harris kuweza kufika. Nikitumia uzoefu ambao walikuja hapa nchini siku ya Jumatano. Ziliingia hizi ndege mbili saa 12 jioni. 12 jioni majira hayo. Makamu wa rais akafika saa 5 usiku. Kwa hiyo ndege hiyo nayo inaondoka ya kijeshi ile ambayo imebeba vifaa mbalimbali vya ujumbe huo mzito kabisa wa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, nayo ikiondoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1, kuashiria sasa jamani, ziara ya Mheshimiwa makamu wa rais Kamala Harris sasa itakuwa imehitimishwa rasmi katika ardhi ya Tanzania, na anayepokea kijiti hicho basi ni Zambia huko, ambao nao watakaribisha ujumbe huu kwa siku tatu. Bado tupo kukuonyesha kila kitu kinachojiri mpaka ujumbe wote ama ziara yote, ujumbe wote wa makamu wa rais Kamala Harris uweze kuondoka hapa nchini na kuweza kurejea kuelekea kule Zambia. Na ujumbe wa hapa pia wa makamu wa rais Dr. Philip Mpango kuondoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1. Ukishaondoka nao, nasi tutakuwa tunafungasha virago vyetu ama mizigo yetu na kuweza kurejea katika majukumu yetu ya kila siku ya kukuhabarisha na kukufahamisha mambo mbalimbali, lakini si tu hayo bali pia kukupa burudani mbalimbali. Kama unavyofahamu basi kituo chako cha taifa cha runinga cha TBC1. Ndege hiyo ya kijeshi ya jeshi la Marekani nayo ikiwa inaondoka taratibu ikielekea kwenye barabara ile ama njia ya kurukia na kutua ndege, yani runway, tayari kabisa kuondoka hapa nchini kuelekea kule Zambia katika kituo chao cha mwisho cha ziara ya siku 9 ya makamu wa rais Kamala Harris barani Afrika. Makamu wa rais bado hajaondoka, Dr. Philip Mpango pamoja na mkewe Mama Mpango, lakini pia na viongozi mbalimbali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nao pia hawajaondoka bado, wakisubiri pia ujumbe wote umalizike, uondoke. Bila shaka huyo ni balozi wa Marekani hapa nchini Tanzania Douglas David Wright akiwa naye anajiandaa kuondoka.
Bado burudani ya ngoma inatumbuiza hapa, wakiwa bado wanatumbuiza tumbuiza. Naona nao sasa wamemaliza burudani hiyo ya ngoma, nao wamemaliza. Na muda wowote ule kutoka hivi sasa ndege ile pia ya kijeshi itakuwa ikiondoka katika ardhi hii ya Tanzania kuelekea kule Zambia kwa ajili ya majukumu mengine ya kumalizia huko. Namba si mtazamaji wa TBC, shughuli hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1 ya kumwaga makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris pamoja na mumewe Douglas Emhoff ndio imekwisha malizika.